Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo Mungu amenisukuma kusema neno hili ambalo alianza jana. Jana alianza kunifundisha kwa habari ya kuna watu wengi hawapokei maombi yao, kuna watu wengi hawapati wanachokiomba, wanaomba kwa nguvu, wanaomba kwa utungu, wanaomba kwa kuumia, wanaomba kwa kuhuzunika, wanaomba wakimsihi Bwana mara hii tu awatendee, lakini wamekuwa wagumu, hawapati yale ambayo wanatakiwa kuyapata. Kwa hiyo mimi jana Mungu akawa ananipitisha kwenye mazingira fulani fulani, akawa ananifundisha na kunivuvia vitu fulani vya ufunuo kwa habari ya maombi. Kwa sababu sio kila maombi yatajibu hoja yako. Ni vizuri ukawa na uelewa mpana kwa habari ya maombi. Sio kila maombi yatakupa majibu ya unachokitaka. Kuna watu wana mahitaji fulani lakini wanajikuta wanaomba maombi ya vita. Kuna watu wanahitaji fulani lakini wanajikuta wanaomba maombi ya kumlilia Mungu, analia tu. Lakini sio kila maombi yatakupa majibu yako. Kama unavyojua kuna maombi mengi ambayo Mungu amenisukuma ni yadadavue mbele zako, na kwa neema ya Roho Mtakatifu tutayamaliza yote. Nataka niseme ombi moja baada ya lingine, linafanya kazi wapi, kwa mazingira gani, ulitumieje? Je, hoja gani uombe ombi hii na hoja gani uombe ombi hii? Lakini kama unavyojua kuna maombi, kwa mfano maombi ya nadhiri, kuna maombi ya kumsihi Bwana, kuna maombi ya vita, kuna maombi ya kufunga, kuna maombi ya toba na rehema, kuna maombi ya kumlilia Bwana, na pia kuna maombi ya urejesho. Lakini maombi haya yote yanaweza kufanya kazi katika sehemu tofauti tofauti. Na unapokuwa unaomba jambo fulani na hauoni matokeo kwa muda mrefu, sio vibaya kubadilisha aina ya maombi, sio dhambi, kwa sababu maombi ni ufunguo, na ufunguo, sheria ya ufunguo ni kufungua mlango. Lakini sio kila ufunguo utafungua kila mlango, sio kweli. Kuna baadhi ya funguo kwenye milango mingine hazifungui. Kwa hiyo ni vema kuwa na uelewa mpana kwa habari ya maombi, ni vema kuwa na uelewa mpana kwa habari ya maombi, hususan yale yanayojibu mahitaji yako. Kwa hiyo leo Mungu amenivuvia, Roho Mtakatifu amenipa kibali nizungumze kwa habari ya maombi ya nadhiri. Ombi la kwanza ambalo nataka nizungumze katika maombi saba haya niliyoyataja, ombi la nadhiri, maombi ya nadhiri. Nataka niyaseme kwa habari ya maombi ya nadhiri. Nini kinachoitwa maombi ya nadhiri? Kama umeweza kusikia nadhiri, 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 nadhiri. Kimsingi Waingereza wanaita vow prayers. Vows prayers, maombi ya nadhiri ni maombi ya kutamka na maombi ya kujisemea maneno. Maombi ya nadhiri ni maombi ya ahadi. Ni maombi ambayo mtu anaamua kuyaomba pale anapoona kwamba hapa yameshindikana. Kati ya maombi ambayo ni ya mwisho kabisa mtu kuomba ni maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri ni maombi ambayo mtu unaomba ukijaribu kumpressurize Mungu, ukijaribu kumtengenezea pressure Mungu ili akutendee. Maombi ya nadhiri ni maombi ambayo yanaweza kuwa na majibu ya haraka sana, lakini yanaweza kuwa ni maombi ya hatari mno. Ni mara 10 usiombe maombi ya nadhiri kuliko ukaomba maombi ya nadhiri alafu usitimize nadhiri, inageuka kuwa laana. Kwa hiyo utaona kwa mfano kwenye Biblia kuna mtu mmoja aliomba maombi haya ya nadhiri. Kwa hiyo vows prayer ni aina ya maombi ambayo mtu anaomba akijaribu kumplesha Mungu. Ni maombi ambayo yanamweka Mungu kwenye kibano. Ni maombi ambayo unamtaitisha Mungu. Ni maombi ambayo unajaribu kumpima uaminifu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari ule wa 20. Uone haya maombi yanaanzia hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 20 imeandikwa wazi kabisa. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo na kunipa chakula nile. Unaona cha kwanza hicho, kwamba Mungu akinilinda, akinipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Unamwona huyu Yakobo anaweka nadhiri kwa Bwana, anamwambia Mungu, ukinilinda, ukinipa chakula, ukinifanya nirudi salama kwa baba yangu, ukinipa nguo nikavaa, wewe utakuwa Mungu kwangu. Na akalisimamisha jiwe akamwambia, hili jiwe litakuwa nyumba yako, na kila utakalonipa nitakutolea fungu la 10. Kwa hiyo Yakobo anaweka nadhiri ya kutoa fungu la 10 katika kila ambalo Mungu atampa. Mungu alimjibu haraka sana.
Yaani zaidi ya sura mbili kutoka sura hii ya 28, ya 29 na 30, Mungu akamjibu haraka sana kwenye sura ya 31. Maombi ya nadhiri, maombi ambayo Mungu anayajibu haraka sana. Mungu akamjibu haraka sana kwenye sura ya 31 mstari wa 13 akasema, mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuiweka nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Mungu anaanza kutimiza nadhiri ambayo Yakobo ameiweka kwake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, maombi ya nadhiri ni maombi ya kumpressurize Mungu. Ni aina ya maombi ambayo sio ya kuyazoea sana. Ni aina ya maombi ambayo sio kila mtu anaweza akayaomba, kwa sababu maombi ya nadhiri ni maombi yanayompressurize Mungu, ni maombi ya mabadilishano, ni maombi ya kupima uaminifu kwa Mungu. Ni maombi ambayo unataka kumpima Mungu uaminifu. Unamwambia Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ninahitaji langu la ndoa, ninahitaji langu la huduma, ninahitaji langu la kazi, ninahitaji langu la familia imeyumba, ninahitaji langu la magonjwa, ninaumwa, ninahitaji langu la kulogwa, ninahitaji langu la matatizo kadha wa kadha, ninahitaji langu uchumba umelegalega, ninahitaji langu dhambi hii hainiachii. Sasa Mungu, naiweka nadhiri mbele zako katika jina la Yesu. Unasema kabisa, mimi Flensiana Modestus naiweka nadhiri mbele zako. Kama Mungu utaniondolea tatizo hili, Baba, nitafanya jambo moja, mbili, tatu kwenye ufalme wako. Unaweza kusema kabisa, kama Mungu utaniondolea jambo hili, kama Mungu utanipa mume, kama Mungu utanipa ajira, mshahara wa kwanza wote nitautoa kanisani. Au kama Mungu utanipa ajira, nusu ya mshahara wa kwanza nitakupa wewe kama sadaka ya kuifuta nadhiri yangu. Au kama Mungu utanipa mume, basi hii smartphone mpya nitamtafuta mchungaji aliyekuwa mbali sana naye kutumikia wewe, nitaitoa kama nadhiri mbele zako. Unaweka nadhiri mbele za Bwana. Kwa hiyo ni maombi ambayo Mungu anaweza kukujibu kwa haraka sana, alafu baadaye wewe ukawa mzito kuitoa nadhiri, ukahisi kwamba umefanikiwa kwa bahati tu, sio Mungu aliyekujibu. Na ukiacha kutoa nadhiri inageuka kuwa laana, yale yote ambayo Mungu amekupa yanaharibika na inakuwa laana kabisa kabisa. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona sasa kwenye kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri anasema kabisa ni bora usiweke nadhiri kuliko kuweka usiiondoe. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5. Mhubiri sura ya 5 kuanzia mstari wa 4, nisome kwa jina la Yesu. Anasema hivi, Mhubiri 5 mstari wa 4. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni afadhali usiiweke nadhiri kabisa kuliko kuweka usiiondoe. Kwa hiyo maombi ya nadhiri ni aina ya maombi ambayo unajaribu kuingia kwenye bedroom ya Mungu. Ni aina ya maombi ambayo unaingia kumchokonoa Mungu na mshawishi Mungu kwa undani sana. Yaani unamnongoneza Mungu kwamba ukinipa hili nitafanya hivi. Ni maombi ya mabadilishano. It's just like a barter trade kind of prayer. It's a barter trade. Ni maombi ya kubadilishana. Unamwambia Mungu, when you give me this I will give you that. Ukinipa hiki nakupa hiki. Lakini Bwana, naleta hoja zangu mbele zako, na hoja hizi ukizitimiza nitakupa hichi. Mungu, ukitimiza hili nitakupa hichi. Kwa hiyo maombi ya nadhiri ni maombi ambayo hatarishi sana, sio mazuri kuyaomba na sio mazuri kuyazoea, kwa sababu unaweza ukaweka nadhiri alafu ukasahau kuiondoa. Na maombi ya nadhiri yana miiko yake. Kwa mfano, mwiko namba 1, usitoe nadhiri yako mahala tofauti ulipokutana na Bwana. Kwa mfano, ukamwambia Mungu, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu hii ya Injili ya Wokovu mtandaoni, Mungu ukinipa mume nitakupa nusu ya mshahara wangu wa kwanza katika madhabahu hii. Alafu Mungu akakupa mume kweli, ukaolewa, ndoa ikawa njema sana. Alafu badala kutoa kwenye ile madhabahu uliyomwambia Mungu, ukaenda kuitoa kwenye madhabahu nyingine. Au ukaenda kutoa kwa watoto yatima. Sio vibaya kutoa kule, ni kuwasaidia wahitaji, lakini una maombi haya hayakutaki utoe popote isipokuwa ni pale pale. Kama ni kwenye madhabahu yako ya KKKT, ya Moravian, ushirika wowote, ya Anglikana, ya Pentecoste, ya Mennonite, ya TAG, EAGT, popote pale, madhabahu yoyote, kama umeweka nadhiri yako hapo, hakikisha unaipeleka hapo hapo. Kumbuka Yakobo aliweka nadhiri pale Betheli, Mungu akamtokea, akarudi Betheli kuitoa nadhiri yake.
Kwa hiyo ni vema kukumbuka kabisa kwa habari ya nadhiri. Mungu mimi amenifundisha kwa habari ya maombi haya nadhiri. Nilipomaliza chuo, wakati nasoma chuo UDOM mwaka fulani, nilipomwambia namaliza chuo, nilikuwa na hofu sana ya kumaliza chuo. Nikamwambia Mungu, ukinitoa hapa chuoni kwa amani, kwa salama, nikimaliza nikapata na cheti changu na nikaanza utumishi. Mungu, kuna siku nitarudi hapa, lile eneo nikalisema, kuna siku nitarudi hapa kwenye huu mwembe chini tunapofanyia maombi, nitarudi hapa kukushukuru na kuifuta nadhiri yangu. Kwa hiyo baada ya miaka mingi, zaidi ya miaka 10, ndio nikakumbushwa kuna nadhiri uliiweka. Rudi UDOM, kuna nadhiri uliiweka. Nikarudi Dodoma, nikapanda basi mpaka Dodoma, mpaka kwenye ule mti nilikoweka nadhiri mbele za Bwana. Nikaomba pale, nikamshukuru Mungu pale, nikaifuta nadhiri. Mungu akawa amenifundisha jambo hilo. Kwa hiyo hili jambo la nadhiri Mungu alinifundisha kwa vitendo. Kwa hiyo when I'm teaching you this is what I went through. Ni jambo ambalo mimi nimelipitia na Mungu amenifundisha sana. Kuna wengine leo wanapata shida sana, hawafanikiwi kwa sababu kuna siku uliweka nadhiri mahala fulani alafu umesahau. Nadhiri ile inageuka inakuwa laana, inakutandika. Kama Mungu ulimwekea nadhiri akikupa mchumba kwa ajili ya process za ndoa, ukampata mchumba kweli na hujaitimiza nadhiri, mchumba yule anageuka kuwa mwiba. Utashangaa tu kuna mwenzako anambeba, au kuna ex wake wa zamani anamchukua, au mchumba huyo huyo anakuumiza mpaka unawaza si nilimpata kwa Bwana. Ni kwa sababu kuna nadhiri uliiweka kwa siri alafu ukasahau. Ni heri usiweke kuliko kuweka usiiondoe. Mimi nataka nikuombee katika dakika hizi chache, kwa sababu hiyo mtu ambaye uliweka nadhiri na nadhiri ukasahau, Mungu akusaidie sana ili uweze kuifuta hiyo nadhiri. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba kwa ajili ya mtu huyu Bwana aliyejaribu kuweka nadhiri akasahau. Mungu, tumeona leo maombi haya ya nadhiri ni maombi ya kubadilishana. It's just like a barter trade, such kind of a prayer. Ni aina ya maombi ya kubadilishana. Mungu, unatupa we hiki, tunakupa hiki. Lakini Baba, mtu huyu inawezekana tumekosea, tumeweka nadhiri mahala fulani alafu tukasahau kuiondoa. Mungu, naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba rehema zako Roho Mtakatifu wakumbushe watu hawa waifute nadhiri yao Bwana. Yule ambaye ameiweka nadhiri zamani akahama na mji, ameharibika kabisa na nadhiri, muda wake umepita, pengine alipanga kumpa mtu fulani na ule mtu akawa amekufa. Baba, ninaibeba hatia hiyo, namwombea rehema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumeona Bwana nadhiri, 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 lakini Mungu naomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu maombi haya ya nadhiri inawezekana mtu huyo aliweka akiwa hana uhakika wa kuitimiza, ameweka kwa sababu ana shauku ya kupata kitu. Mungu, naomba rehema yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Namwombea rehema mbele zako Bwana kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo wote ambao wamegeuka kuwa laana wanamshambulia, kwa maana imeandikwa, kama mbayuwayu katika kulukaluka kwake, ama shomoro katika kutangatanga kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Lakini Baba, mtu huyu anayesikia sauti hii anapigwa na aina fulani ya laana yenye sababu, kwa sababu aliwahi kuweka nadhiri, aliwahi kutamka tu kimasihala akijua Bwana anasema, lakini leo Mungu amejua kwamba aliweka nadhiri pasipo yeye kujua. Nami namwombea neema kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mapepo wote waliogeuka kuwa laana wanapiga mahusiano yake, wanapiga ndoa yake, wanapiga uchumba wake, wanapiga ajira yake, wanapiga kazi yake, wanapiga biashara, wanapiga urafiki, wanaipiga familia, wanaipiga hatima yake, wanaipiga huduma yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wanyamazisha kimya kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu mtu huyu alikuwa hajui, alikuwa anaomba katika upumbavu wake, lakini leo Mungu ameifungua akili yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami natamka kuanzia sasa, kila falme za giza na mamlaka za giza zilizoinuka juu yako kwa ajili ya nadhiri uliyoiweka na ukaisahau, katika jina la Yesu Kristo nazivunja falme zote, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uwe imara na moyo mkuu, uinuke tena, ufanikiwe tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Na aina hii ya kwanza ya maombi ziko 6 kama nilivyokuambia. Hii ni maombi ya kwanza, lakini kuna zingine 6 zimebaki. Tuendelea kujifunza tena na tena. Mungu akubariki sana. Amen. Halo watu wa Mungu wa grupu hili la Neno.